Bingwa wa mieleka aliyeweza kutawala kwa muda mrefu ni John Cena, ambapo watu wengi waliamini kwamba John Cena ataendelea kutawala kwa muda mrefu zaidi kuliko alivyokuwa ametawala, lakini baadaye mambo yakaweza kubadilika baada ya Roman Reigns kuweza kuingia katika mieleka na yeye kuweza kuivunja rekodi ya John Cena. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Roman Reigns, moja kati ya mpigana mieleka mashuhuri zaidi duniani ambaye aliweza kuteswa na ugonjwa mzito, kitu ambacho kikamfanya aweze kusimama kidogo kuhusiana na masuala mazima ya mieleka. Lakini pia tutaangaza familia yake na jinsi alivyoweza kushindwa katika mpira na kuingia katika mieleka. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Sasa tuanze. Roman Reigns, jina lake kamili anaitwa Leati Joseph Anoa'i. Alizaliwa mnamo Mei 25 mwaka wa 1985 huko Pensacola, Florida nchini Marekani. Hivi sasa Roman Reigns ana umri wa miaka 38. Baba yake mzazi na Roman aitwaye Sika na marehemu kaka yake aitwaye Rosie walikuwa wacheza mieleka. Hivyo moja kwa moja tafahamu ya kwamba Roman ameweza kutokea katika familia ya wacheza mieleka. Hivyo yeye kucheza mieleka kwake ilikuwa ni kama wajibu tu, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya familia, japo ilikuwa ni ndoto yake ya pili ukiachana na ndoto ya kucheza mpira Marekani uitwao rugby. Roman Reigns alipokuwa katika shule ya upili alipenda sana kucheza mpira wa Marekani, unafahamika sana kwa jina la American Football, ambapo sisi tunauita jina la rugby. Roman alikuwa akicheza kwa kiwango kikubwa kweli kweli rugby, huku kichwani kwake kukiwa na ndoto ya kuja kuwa moja ya mcheza rugby mkubwa kweli kweli pale nchini Marekani, na ndoto yake kubwa ni kucheza ligi kuu ya pale nchini Marekani ya rugby ambayo inaitwa NFL. Ni ligi ambayo inafahamika zaidi pale nchini Marekani. Na baada ya kumaliza shule ya upili, Roman Reigns aliweza kujiunga na chuo cha Georgia Institute Technology, ambapo katika chuo hicho Roman Reigns aliendeleza kucheza rugby tena akiwa miongoni mwa wachezaji wa timu ya chuo. Alifanya vizuri kweli kweli, kitu ambacho kilimpelekea Roman aweze kupata timu ya ligi kuu itwayo Minnesota, ambapo Roman moja kwa moja akaenda kufanywa vipimo ili akajiunge na timu hiyo ya rugby pale nchini Marekani. Lakini vipimo vyake viliweza kufeli kutokana na ugonjwa mkubwa ambao alikuwa akiumwa. Hakika ndoto za kwake Roman Reigns zikafia hapo kutokana na kuweza kushindwa kwenda kucheza rugby katika ligi kuu pale nchini Marekani. Baada ya ndoto za Roman kuweza kugonga mwamba, alikuwa anatamani sana kucheza rugby. Sasa akaamua kubadilika na kwenda katika upande wa pili, upande ambao alikwenda kucheza mieleka, na aliweza kujiunga na mieleka mnamo mwaka wa 2010, huku mwanzoni kabisa alitumia jina la Roman Rick. Hilo ndilo lilikuwa jina lake la kwanza kwanza, na baadaye akaweza kubadilisha akajiita Roman Reigns. Hakika Roman Reigns aliweza kufanya makubwa kweli kweli katika mieleka, mpaka watu wengi wakasema ya kwamba huyu ni kopi ya John Cena, na baadaye akawa ni bingwa asiyeshindika, akaweza kumtoa John Cena katika nafasi yake. Roman Reigns aliweza kujizolea mashabiki wengi kweli kweli. Sasa bwana, mara baada ya Roman kuwa maarufu, ilipofika Oktoba 22 mwaka wa 2018, Roman alisimama katika ulingo wa mieleka na kushika maiki, huku mashabiki wakianza kumzomea wasijue Roman anataka kuongea nini. Roman alifungua kinywa chake na kusema kuwa atasimama kwa muda katika kazi yake ya kupigana mieleka kutokana na ugonjwa unaomsumbua wa saratani ya damu. Na hapo mashabiki waliokuwa wakimzomea sura zao zikaanza kuingiwa na huzuni kutokana na tatizo kubwa ambalo Roman lilikuwa likimsumbua. Roman Reigns akaendelea kusema ya kwamba tatizo hilo la saratani ya damu limeweza kumsumbua takriban miaka 10. Sasa basi anakwenda kufanyiwa matibabu ili mambo yawe sawa. Hivyo ndivyo Roman akaweza kuondoka katika mieleka mnamo mwaka wa 2018, akaenda kufanyiwa matibabu na matibabu yalienda vizuri na kuweza kuondoshwa ugonjwa huu ambao ulimtesa tangu ana umri wa miaka 22.
Hivyo basi Roman akaweza kurejea tena katika mieleka mnamo Februari 25 mwaka wa 2019, ndipo Roman Reigns akaweza kurejea katika mieleka na baadaye wakapumzika kidogo mwaka wa 2020 kutokana na ugonjwa wa COVID, kisha 2021 tena watu wakarejea mzigoni. Kama kawaida, bingwa asiyeshindika Roman Reigns hapo ndipo alipoweza kujitengenezea zaidi ufalme wake katika mieleka. Sasa wacha tuangaze maisha yake binafsi, ambapo tunakwenda kuangaza mke pamoja na watoto wa Roman Reigns. Roman wakati akisoma katika chuo cha Georgia Technology alikutana na mrembo aitwaye Galina Becker. Huyo alikuwa ni mrembo haswa pale chuoni na wakaanza uchumba wao mnamo mwaka wa 2005. Wawili hao walikuwa ni wachumba tangu mwaka 2005 na ilipofika mnamo mwaka wa 2014 ndipo wakafunga ndoa. Wanandoa hao sehemu wanayoishi inaitwa Tampa, Florida nchini Marekani. Mtoto wao wa kwanza alizaliwa mnamo mwaka wa 2007. Mpaka hapo utagundua ya kwamba mtoto wao wa kwanza aliweza kuzaliwa bado akiwa katika uchumba, kwa sababu walipatana 2005 na wakazaa mtoto 2007. Na baadaye wanandoa hao walipoweza kufunga ndoa mnamo mwaka wa 2014 wakapata tena watoto mapacha mwaka huo 2014, na ilipofika mnamo mwaka wa 2020 tena wanandoa hawa wakapata watoto wengine mapacha, kwa maana watoto watano, nzao tatu, watoto watano. Hakika hiyo ndio familia ya kwake mwamba Roman Reigns. Tumewaona wapigana mieleka mbalimbali ambao wamefanikiwa katika mieleka na kwenda katika filamu ama uigizaji wa filamu za action wakafanikiwa tena na wanafanya vizuri mpaka hii leo. Tumemwona mwamba anaitwa Hulk Hogan, aliweza kutikisa kweli kweli miaka ya nyuma katika mieleka na katika filamu alifanya vizuri. Na sasa hivi tunamuona mwamba The Rock ambaye alifanya vizuri katika mieleka na kwa sasa katika filamu anafanya vizuri. John Cena amefanya vizuri katika mieleka na sasa katika filamu anafanya vizuri. Je, mtazamaji wa Best TV, mimi nakuacha na swali hapa. Unamuona Roman Reigns anaweza kuja kuingia katika filamu na yeye, na kama akiingia katika filamu ataweza kufanya vizuri? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku.